Hayo yamesemwa na mlezi wa mtandao huo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Benjamin Kuzaga, wakati akifungua semina ya kuwajengea uwezo na uelewa wa masuala mbalimbali kijamii na kiuchumi askari wanawake wa majeshi ya ulinzi na usalama mkoani humo.
Ambapo tumeweza kukutana na hawa askari wote wa kike katika mkoa huu wa Mbeya, ambao sasa pia wameshirikisha wa askari wa majeshi mengine katika mkoa huu wa Mbeya. Kwanza niseme pamoja na mambo mengine ambayo watakwenda kupata leo kama elimu ni pamoja na hili swala la uchaguzi. Kuna sheria mbalimbali za uchaguzi ambazo pia watazipitia, lakini kwenye eneo hilo niseme tu kwamba nasisitiza sana na nimesisitiza pia kwenye ufunguzi wa kikao hiki kwamba wajikite sana kuelewa sheria za uchaguzi kwa sababu ndo tunakoelekea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mbeya, mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Salome Kabanje amesema kuwa dhumuni la pati hiyo ni kuwakutanisha askari wanawake wa majeshi yote, wanawake raia ndani ya jeshi la polisi na wake za askari ili kufahamiana na kupata elimu ya masuala mbalimbali.
Ni kuwakusanya askari wa polisi wanawake wote, wanawake raia ambao wanafanya kazi ndani ya jeshi la polisi, askari wa kike wa majeshi mengine katika mkoa wa Mbeya pamoja na wake za askari, kutusaidia katika kujua masuala ya sheria. Ndio maana wamealikwa watu wa sheria kutambua haki zetu, masuala ya mirathi, vile ambavyo wanasheria ambao tumewalika wanaweza wakaja kutuelewesha kama wanawake. Kingine ambacho tunakwenda kupata elimu ya leo ni kuhusiana na afya ya akili.
Naye mwenyekiti wa mtandao wa askari magereza wanawake mkoa wa Mbeya, mrakibu mwandamizi wa magereza SSP Deodata Timothy amelipongeza jeshi la polisi kupitia TPF NET kwa kuwaunganisha askari hao, kwani kitendo hicho kinakusudia kuleta umoja, mshikamano na kudumisha upendo miongoni mwa askari wanawake katika utendaji.
Hiki walichokifanya leo ni kitu cha kuigwa, kwa sababu wamealika vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Yaani ni jambo la upendo kwamba wameamua kuyaunganisha ya majeshi ya mkoa wa Mbeya karibu kudumisha upendo, umoja na mshikamano kwa zana nzima ya kulinda amani, usalama wa nchi. Na wameandaa event yao kwa kutoa mada mbalimbali, mada ya ujasiriamali, afya, sheria na zaidi sana kujuana na kufahamiana. Ushauri wangu ni kwamba majeshi mengine ambao kama hawana mtandao wa mwanamke jeshini wafanye hivyo, kwani kuna faida kubwa sana kuwa na mtandao wa wanawake majeshini.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.